Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli utokaji wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna imani kuwa ni utokaji wa kutendewa haki kwa hatua ya kuwa tumepata haki yetu hata kama imechelewa, lakini tumepata haki yetu ya kumaliza kesi na kujua hatima yetu. Lakini sambamba na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tunatoa shukrani za dhati kwa Waislamu wote kwanza na kwa Watanzania kwa jumla, na kabla ya yote hayo kwa uongozi wa serikali kwa ajili ya kufanya jitihada kubwa maksudi ya maalum iliyochukuliwa kwa ajili ya watu wote ambao wamebambikiwa makesi na kesi zilizokuwa hazina ushahidi uliokuwa unatosheleza, ambazo zilikuwa zikisababisha hasara kubwa, ikisababishia serikali hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru jitihada imefanyika na kuna kesi nyingi sana ambazo zimeachiwa kabla ya kesi yetu sisi. Kesi yetu sisi ni moja, lakini tayari kuna kesi kama zilizotolewa taarifa kabla ya kuachiwa sisi. Kwa wiki moja takriban kulikuwa kuna kesi kama 140 ambazo TAKUKURU waliziona kuwa ni kesi ambazo hazina mashiko na hazina sababu ya kuwepo upande wa mahakama, na wakazifuta kesi hizo zote ambazo ukizitizama haraka haraka ni kesi zilizokuwa zinaweza zikakusanya ikiwa ni watu watatu watatu tu karibu watu 400 na ambao tayari wametutangulia wengi tu, na baadaye ikafika wakati wetu vile vile ya kutizama kesi zetu, na alhamdulillah tunashukuru DPP Mwakitalu alitutembelea mheshimiwa pale gerezani na akazungumza na mahabusu tofauti na pia tukiwemo na sisi, na akatuahidi kuwa atafanyia kazi, na tunashukuru. Bila shaka ni mwendelezo wa kauli ya mama yetu Mama Samia Suluhu ya kutaka kuwa DPP apitie haya mashauri na jeshi la polisi nalo lipitie kwa upande wake, lione kila kitu kinafika pahali pake palipokuwa panastahiki. Tunashukuru, lakini vile vile hatuachi kushukuru kwa sehemu kubwa waandishi wa habari ambao kwa kweli bila habari yangelikuwa mambo yetu hayawezi kufika kwa wananchi. Lakini tunashukuru mmepita kwenye kipindi kilichokuwa kizito, maanake wengine ndio kwanza nawaona leo baada ya kupita muda mrefu sana ambao tulikuwa tukionana mahakamani, lakini mazingira yalizidi kuwa mazito kila siku zikenda, kiasi ambacho walinyimika kuweza kupata uhuru wa habari. Lakini alhamdulillah vyombo vya habari vimefunguliwa na watu kwa kweli wamepata kunufaika na huduma inayopatikana kutoka kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunathamini sana jitihada zenu na tunaomba mzidi kufuatilia, kwa sababu sisi tuliotoka ni watu wachache mno. Kwa wingi yetu sisi tuliotoka ni wingi ambayo imekusanya watu 220 na tuliotoka takriban ni watu 34 kama sikosei, ndio watu walioachiwa katika wingi yetu sisi. Sasa kwa kweli bado kuna watu wengi sana, kuna watu wengine watu wazima kabisa. Kuna mzee mmoja mtu mzima, mzee Suleiman, ambaye yeye kwa kweli hata uwezo wa kuzuia mkojo tabu, ukimkamata tu kidogo tu, kama hakukimbilia, manake hakukimbilia sehemu ya kujisaidia, basi atajikuta kuwa tayari ameshaharibikiwa na kupoteza tahara yake. Maisha yake yote takriban ambayo yupo gerezani yeye anaishi hivyo. Na tunaposema mzee ni mtu mzima, mtu mzima kweli, yani ana umri wa miaka 96 na yeye ni mmoja katika watuhumiwa ugaidi. Inasemekana kwa maneno yake mwenyewe ni kuwa upande wake alikuwa akitafutwa mwanawe, lakini haelewi chochote kuhusu mwanawe, akakamatwa yeye kama bondi, kawekwa ndani mtu mzima, yeye na ndugu yake mwingine anayekaribia umri wa miaka 80 na ndugu yake mwingine anayekaribia alikuwa na umri wa miaka 74. Pia wote hao ni katika jumla wazee, watu wazima, ambayo tunamuomba Mheshimiwa Mwakitalu kwa nafasi aliyopewa aharakishe kupitia majalada yao na wao waweze kupata haki yao. Tunaamini haki yao inaweza kupatikana kwa kupitia majalada yao na vile vile kuwahoji wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo bado tunahitaji kupata huduma hii ya uandishi wa habari kutoka kwenu na kututangazia habari zetu hizi. Tunahitaji kwa kweli sana tu.
Kwa hiyo fanyeni jitihada na Mwenyezi Mungu atakulipeni. Sisi hatuna uwezo wa kulipeni. Sahihisheni nia zenu, ekeni nia zenu, sio kufikisha tu hizi habari na kupata maposho, basi fanyeni kwa ajili ya haki itendeke, ili mpate fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muwe mmepata ujira mara mbili, ujira na faida za kidunia na vile vile faida za akhera ambazo ndizo mnazotakiwa mzilenge kabla ya chochote. Hii dunia itakuja, kwa sababu hii ni biashara tu, itakuja, utalipwa maisha. Lakini akhera kama hujatia nia yake ya akhera ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, huwezi kunufaika, huwezi kunufaika na malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, na nahisi kwa hayo machache tutosheke kwa muda ambao tuliokuwa tumefinyika nao.
Hii ni Mtoro TV.